Moja, naomba hivi, nashukuru serikali ya Tanzania na viongozi wake wote waliokufa na walio hai. Moja, wakuu wa shule ya Mwanzi Secondary School au shule ya sekondari ya Mwanzi, wao naomba niwashukuru, na wao ndio viongozi wetu. Moja, tulikuwa na Lucas, lakini okay, haya achana nayo. Nakuja hasa nyie wenzangu. Mi peke yangu sikupenda niwe pumbavu. Mi nimesoma middle school Mkwese, nidhamu sikuwa nayo, na ndio maana kwamba nikakwama. Sikuwa na nidhamu kwa walimu, na wakati huo nilikuwa bado pumbavu, nilikuwa sielewi kwamba mwalimu hatakiwi kuwa na nidhamu. You understand? Mwalimu yeyote hatakiwi kuwa na nidhamu, askari polisi yote hatakiwi kuwa na nidhamu. Wewe unatakiwa uwe na nidhamu, kwa sababu mwalimu anakwambia wewe njoo kaa chini, chukua fagia. Nidhamu haipo hapo. Ila nyumbani kwake ana nidhamu. Hapa shule nidhamu ni fimbo, twende mbele. Hafu wewe juzi hasa unimuone amechelewa na anakwepa kwepa na kwepa. Sasa la msingi mimi ningeomba naomba wanafunzi, ningewaombeni wanafunzi jamani, mimi nimepotea. Sikupenda niwe hivi. Sikupenda kabisa kabisa nisome kama daktari. Kwa maana naomba hivi, nyie wote mlio hapa wote, cheka usicheke, mwisho wako utalia kama mimi. Naomba hivi, zingatieni elimu. Naomba mkubali faida yake mtaiona baadaye, baada ya kumaliza. Nafikiri mnaona hawa ni walimu, si ndio? Je, upendi kuwa mwalimu? Je, wewe upendi daktari? Ila mimi msinifuate, nimechoka. Nilikuwa sina nidhamu. Kwa maneno nasema mimi, kule unaita Golani. Wewe unapendaga kule kufanya nini? Naweka nitakisi. Msinione Kashmiri Maganga, lakini napenda sana elimu. Nawatakia kila la heri, mwenye kusikia na asikie. Sikio ambalo bovu, tuna medical examination, masikio mabovu kuna madaktari wetu. Na daktari amefana na hawa. Daktari hana nidhamu, ila wewe nidhamu hauna. Sasa walimu na wanatafuta nidhamu, uwe na nidhamu tayari, kwa sababu daktari hana nidhamu, mwalimu hana nidhamu, askari ene jeshi halina nidhamu. Because sasa kwamba kama wewe daktari, kama nini, kama wewe ni mwalimu na nidhamu, unamuomba ati na bwana Juma, mzee Juma, fagia. Hakuna bwana Juma hapa.
Kuna kitu hapo umekiongea kwamba ulikuwa unavuta bangi, si ndio?
Okay, msuba.
Ehe.
Wapo hapo.
Sasa tunataka uambie hawa wanafunzi ilikuwaje ukajiingiza kwenye kuvuta msuba, alafu ikaweje sasa ukaacha? Kwa nini uliacha?
Okay. Asante mwalimu, naomba nijibu swala la msuba. Peke yangu mimi nimevuta bangi sana tu. Sasa sio bangi za zenu, bangi nzuri za unavaa vizuri, unafanya na kazi serikalini. Ndio, okay. Hiyo nimevuta. Haitakiwi katika government, hata katika law of Tanzania. Acha bangi. Kwanza moja bangi na moshi moja mzito, halafu inakaa kichwani kwa muda around here kuna bangi noma. Hata pombe I'm not better. Mimi nimekunywa pombe kwa sababu tu huko nyuma huko mapombe. Jingine kuna money school. Wewe unapewa hela, baba yako anakupa hela mfukoni. Money school yani matumizi ya shule saa. Okay, kiatu mzuri tu.
Mie yangu imechanika. Hasa unacheki mwenzako naye la kiatu kinang'ang'ai. Hapo anazo babake kampa school fund. Kuna mtu hapa Money school ndo ya shinga uona 200 anakudolishia wewe mshikaji wewe, kuchukua soda unakubali. Embe dodo, embe dodo Saigon. Kwa maana naomba hivi tofumata hii mwayonse, naomba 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 namuomba Mungu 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 Mungu. Nyie wanafunzi mliopo